Well, kwanza kwa mchezo huu Mlandege na Mafunzo nimeona timu ambazo kwanza leo zimeingia kitofauti. Tunafahamu Mlandege katika michezo miwili iliyopita hakufanikiwa kupata ushindi katika mchezo wote, michezo yote miwili alitoka sare, kwa maana alikuwa na alama mbili katika michezo miwili. Kwa hiyo katika mchezo huu ilikuwa ni lazima tuione Mlandege ya kitofauti, Mlandege ambayo ina push ili mradi kuweza kufanikiwa kuondoka na matokeo ya ushindi katika mchezo wao wa kwanza. Lakini kwa upande wa Mafunzo na michezo yao miwili yote ya mwanzo walifanikiwa kuondoka na alama sita, kwa maana walishinda michezo yote miwili. Kwa hiyo wao at least walikuwa katika ile rhythm ama confidence ya kuweza kutaka kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kilichotokea ni kile ambacho watu wengi tulitarajia kabla ya mchezo. Mafunzo wana push, Mlandege wana push, lakini at the end of the day yule ambaye ameonyesha kupush zaidi ndiye ambaye amepata matokeo. Goli pekee ambalo lime separate mchezo huu kwa maana limeamua mshindi ni kwa njia ya mkwaju wa penalty. Utaona ni kwa namna gani ambavyo mchezo ulikuwa ni close, very close. Kwa hiyo kile ambacho tulitarajia ama tulitegemea ndicho ambacho kimejidhihirisha katika mchezo huu. Nimependa namna ambavyo timu zote zilikuwa zinacheza, hakuna timu ambayo ilikuwa inamuogopa sana mwenzake. By the way, nidhamu ilikuwepo, lakini kila mtu alikuwa anajaribu kwenda kwenye eneo la mpinzani. Lakini swali jingine kuhusiana na ligi kuu soka visiwani Zanzibar hapa PBZ Premier League, msimu huu naona umekuwa tofauti zaidi, timu ziko serious. Kila timu inaonekana ina uhitaji wa kuweza kushinda michezo yake ili mradi walau kuweza kufanikiwa kupata zile nafasi ambazo zinaweza zikawa zinawatengenezea mazingira ya kushiriki michuano ya kimataifa. Tunafahamu kuna pesa ambayo rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Afrika Dr. Patrice Motsepe ameiweka kuanzia raundi zile za awali na raundi ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana pia hata ukiangalia timu za hapa visiwani Zanzibar msimu huu zinaonekana ziko serious kuhakikisha zinahitaji walau alama moja katika mechi za ugenini ili mradi kuweza kujihakikishia nafasi nzuri mwishoni mwa msimu. Lakini pia kuhusiana na udhamini ambao upo, tunafahamu PBZ wanadhamini, wanaweka pesa nzuri, kwa hiyo vilabu vinahakikisha vinatengeneza mazingira ya kutaka kupata ushindi na kuweza kusalia katika ligi kuu, lakini pia kupata zile nafasi kubwa za juu. Taswira gani ambayo mechi ya Yanga na CBE kuchezwa hapa Zanzibar inaleta? Inaleta taswira ya maendeleo, inaleta taswira ya uwekezaji. Uwanja wa New Amaan Complex miongoni mwa viwanja ambavyo vimeidhinishwa kutumika katika michuano ya kimataifa ya Afrika. Na ndio maana pia Young Africans waliomba kuweza kutumia uwanja huu. Kwa hiyo mchezo huo kuchezwa katika uwanja wa New Amaan Complex kwanza unaonyesha jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha mchezo wa mpira wa miguu Zanzibar hapa unachezwa katika kiwango kikubwa, na ndio maana pia ametengeneza mazingira ya kupatikana kwa uwanja ambao una vigezo ambavyo vinatumika kwa michuano ya Afrika. Kwa hiyo naamini ni taswira ya maendeleo, taswira ya mabadiliko na taswira ya uwekezaji, lakini pia inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Zanzibar soka linazidi kukua. Young Africans kufikiria kuja Zanzibar wangeweza kucheza mchezo wao katika uwanja wa Azam Complex, lakini pia wangeweza kuomba kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini wameomba kucheza Amani kwa sababu wanafahamu ukubwa wa uwanja huu, wanafahamu ukubwa pia wa Zanzibar, lakini pia watu wa Zanzibar, mashabiki wa mpira wa miguu kutoka hapa Zanzibar, ni kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizionyesha sapoti hizi timu. Kwa hiyo taswira ni taswira ya kimabadiliko na taswira ya maendeleo ya mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar. By the way, naamini kwanza Young Africans, sizungumzi na brag kutokana na kwamba eti Yanga ni timu ya Tanzania, lakini kiuhalisia in terms of quality, mbinu za mwalimu Miguel Gamondi anaonekana ni bora sana, lakini pia wachezaji, tukianza hata kuhesabu mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka tunafika mbele kwa kina Prince Mpumelelo Dube, utakubaliana na mimi kwamba Young Africans wana quality na wana deserve kuwin. Wameshinda ugenini dhidi ya CBE wakiwa Ethiopia, wanarudi nyumbani, wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, na naamini quality ndio ambayo itakwenda kuamua mchezo huu. Na binafsi ukiniuliza, kama ambavyo umeniambia, karata yangu mimi naipeleka kwa Yanga bila hata kupepesa macho, na hii sio kwa sababu ni Mtanzania, ila kutokana na ubora ambao Young Africans wamekuwa wakiuonyesha kwa takriban misimu minne hii mfululizo. Desire, hali ya kutaka kurudi baada ya kukosa matokeo kwa muda mrefu. Wamecheza michezo ya kimataifa Champions League hawakupata matokeo ya kuridhisha. Wamecheza mechi mbili za mwanzo za ligi kuu hawakupata pia matokeo ya kuridhisha. Wamecheza dhidi ya KMC, timu ngumu katika ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, timu ambayo ilikuwa inacheza nyumbani, wana mwalimu ambaye ni wa quality ya hali ya juu, coach Abdulhamid Mwalin, lakini wamefanikiwa kuondoka na matokeo ya ushindi bao 4-0. Nilichokiona ni desire ya wachezaji.
Kujituma, lakini pia uwezo wa benchi la ufundi kuweza kucope na wachezaji ambao wamewakuta. Tafahamu yupo mwalimu Rachid Taoussi ambaye ameingia katika timu hiyo, mwalimu mpya kabisa. Alichokifanya ni kuhakikisha anawasoma wachezaji haraka na nilichokiona pia ametembelea upepo wa wachezaji wazawa.